Tumerejea tena kwa ajili ya kutazama yale makubwa ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka katika ngwe za kimataifa. Mimi ni Adam Classic, nipo na Winifrida Gilbert, moja kati ya pisi ambayo imenyoka, ambayo ni sport lady wetu. Jamani.
Mbona unanisifia sana?
Sasa kwa nini sikusifia? Yaani kuna ubaya.
Unatafuta nini hewani kijana? Unatafuta nini?
Kanu umeolewa si bado?
Sasa hayo mambo mengine sasa hayo.
Bado kabisa bado tuanzie na issue nzima ya AFCON. Of course AFCON imeshika nafasi kubwa sana. Kubwa ni kuhusiana na of course kulikuwa kuna kikao kule Kampala Uganda, na tumeweza kuona mengi ambayo yameweza kuzungumzwa. Moja ni kuhusiana na issue nzima ya walisema kwamba AFCON inapelekwa South Africa. Mitandao ilikuwa inasema hivyo.
Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli.
Yalikuwa ni mengi. Lakini kwa utofauti wa leo tukamsikilize hapa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA atuambie kuhusiana na issue nzima. Je, AFCON ipo Tanzania au inakwenda South Africa?
Bado iko pale pale?
Huyu hapa Mwana FA.
Kikao kikubwa tu na kaimu katibu mkuu wa CAF na ujumbe wake wote, na tuko Kampala, Uganda, na tumekubaliana mambo mengi ya kimsingi yakiwamo kutengeneza local organizing committee ya East Africa ya pamoja, lakini ambayo chini yake itakuwa na steering committee, lakini chini yake kutakuwa na local organizing committees zile za nchi ambazo tunazo, na chini yake kutakuwa na secretariat. Mambo mengi ambayo tumeyajadili hapa na CAF ametuambia mambo ambayo wanataka.
Naam, huyo ni Mwana FA akiweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya AFCON. AFCON walisema inaenda sijui South Africa sio na nini. Haya, wameshathibitisha hapa, mzigo uko hapa Bongo.
Unajua mimi kitu cha kwanza nilichofurahia, kwanza viongozi wetu wa Afrika, nchi za East Africa, tukihesabia Kenya, Uganda na Tanzania ambao ndo tunaenda kuhosti michuano hii mikubwa, kuwa na ushirikiano. Hicho ni kitu cha kwanza. Unajua pangekuwa na maneno afu pangekuwa na kando kando kwamba mimi navutia kwangu na wewe unavutia kwako, tungeweza kunyang'anywa. Lakini kuweka tu ule ushirikiano ni kitu cha kwanza. Na kitu kingine, hata sisi wa Tanzania tuna nafasi ya kuendelea kupush kusema kwamba AFCON ibaki nyumbani. Yaani tunasema kwamba tunapush kwa namna gani? Kuzungumzia mazuri ambayo yanapatikana kwetu Tanzania. Wewe ukiulizwa unajivunia kuwa Mtanzania kwa namna gani? Mimi nitajivunia kwa amani ambayo ipo nchini Tanzania, lakini nitajivunia kwa vivutio ambavyo vipo nchini Tanzania. Nitajivutia kwa vitu vingi kwamba AFCON ikija Tanzania kuna vitu vingi wataenda kujifunza wageni. Labda kuna vitu ambavyo walikuwa hawavijui. Unajua hifadhi ya Ngorongoro?
Naijua.
Unaijua historia yake vizuri?
Sijui hata kidogo.
Basi sasa historia ya hifadhi ya Ngorongoro kuna vitu vingi sana. Kule kuna ukitoka Ngorongoro ukienda Manyara kuna sehemu ya maji moto. Unapeleka yai unachemsha na inaiva kabisa. Ulikuwa haulifahamu hiyo.
Wapi?
Manyara. Ukienda Manyara kule kuna hifadhi moja kule ipo, unaikuta kule. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo tunatamani wageni ambao watakuja wajifunze kupitia sisi. Lakini ukiachana na hivyo kuna vyakula. Kwetu sisi Wamasai tuna loshoro. Unajua shemeji hujawahi kula loshoro?
Loshoro ndo nini tena?
Loshoro ni chakula fulani ambacho kinachanganywa ni mahindi pamoja na maziwa.
Waarabu John mje muone vitu huku.
Kuna vitu vingi vya kujivunia kuhusu Tanzania wetu. Kwa hiyo mimi naamini kupitia AFCON na AFCON ikihostiwa katika nchi zetu, kuna vitu vingi ambavyo tutavipata.
Lakini pia wakija wageni mimi nadhani tutapata vitu vingi kwenda kuwaonyesha mbuga zetu kama uzungumza Ngorongoro, Serengeti.
Ngorongoro, Serengeti, Tarangire.
Of course, yes, Tarangire. Of course, mikoa ama miji ambayo ina host hii AFCON. Kuna vivutio. Mfano ukienda kule Zenji.
Vingi. Zanzibar.
Yeah. Lakini mama, unapigisha urojo pale.
Visiwa vya karafuu.
Hata lakini pia ukienda kule Arusha, kwenu kule.
Unakutana na hiyo loshoro sasa.
Sema Arusha ndio kunaona kama kuna vivutio vingi kuliko hii mikoa mingine.
Afu ukisogea sana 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 sana. Afu kubwa kuliko ni ule uwanja wa Samia Suluhu.
Mama yangu.
Uwanja mmoja, yani ukiangalia tu namna unapotengenezwa.
Of course wewe unatokea Arusha, utamaduni wenu mkubwa ni nini kule Arusha?
Arusha sisi kule tunajivunia kwanza kuwa na vitu vya asili, kwa mfano kama hizo nyama. Sisi ni Wamasai tunakula nyama sana. Lakini ukiachana na nyama unakutana na hizo loshoro. Ukisogea mkoa kidogo wa jirani Kilimanjaro kule unakutana na vyakula vingine ambao unakutana na ndizi, wana vyakula vyao tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu ni vingi jamani. Sisi tunawakaribisha wageni, karibuni Tanzania, amani ipo ya kutosha kabisa. Huku kwetu hausikii milio tu tu tu, hapana, hakuna milio.
Haipo hiyo.
Sisi kwetu ni amani na furaha.
Yes.
Kwa hiyo tunawakaribisha wageni na sisi tunafurahi kuwa wenyeji wa AFCON 2027.
Wakija mfano kwa upande wa A-Town, mavazi yenu. Of course kule kuna mama ng'oo kule.
Sisi mashuka.
Mashuka.
Sisi ni mashuka.
Wenyewe wanatumia kujifunika wakati wa kulala, lakini huku sisi ni kama vazi.
Vazi la asili kabisa hilo mashuka. Unakutana na mashuka fulani ya rangi nyekundu, blue, kijani.
Yeah, sisi tunavaa mashuka sana sana.
Na hao wazungu wakija hapa ni kwamba hayo mashuka sio kwamba watakuwa wanajivalia tu, watakuwa wanavalishwa nao, wanafundishwa na Watanzania.
Tutawafundisha.
Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania watakuwa wameng'amua vitu hivi. Lakini ukienda kwa majirani zetu Kenya huko, yes.
Kuna vitu vingi pia kule Kenya. Pia wana mbuga za asili, lakini wana vyakula, wana mavazi yao, wana tamaduni zao nzuri.
Yes, zipo. Yes.
Pia ukienda Uganda hivyo hivyo. Na tushukuru nchi ambazo zinaenda kuhosti, nchi zote ambazo zinakuwa na mvuto fulani wa amani, hakuna kelele kelele huko ukutani nazo huko mtandaoni.
Mvuto, yes. Lakini kimoyomoyo unatamani host, yani host wa mechi ya ufunguzi iwe wapi na fainali?
Mimi natamani iwe Tanzania kwa kweli. Natamani iwe nyumbani.
Kwa nini?
Unajua ukiwa unafungua kitu kuna raha yake. Na ukiwa unafunga kitu kuna raha yake. Ukiwa wa kwanza shuleni kuna raha yake.
Hivi?
Kila mtu anakuongelea wewe. Na lakini pia ukiwa wa mwisho kuna raha yake. Kila mtu anakuongelea wewe. Kwa hiyo mimi, lakini mimi naona tu yoyote atakayefungua na yoyote atakayefunga, kubwa kuliko ni sisi kuhosti michuano ya AFCON kwa 2027. Mimi bado naendelea kuwasisitiza Watanzania kuendelea kulinda amani yetu, lakini kuendelea kupush kusema sisi tunahitaji AFCON kwa sababu tuna viwanja vizuri.
Sure.
Viwanja ni vingi sana. Ukienda Zanzibar kuna viwanja ni vingi sana na bado vinajengwa.
Bado vinajengwa.
Ukija huku Tanzania bara, Arusha kuna kiwanja kinajengwa, kuna viwanja vingine vinafanywa ukarabati, kuna Dodoma, lakini pia hapa Dar es Salaam uwanja mkuu wa Benjamin Mkapa bado unafanywa ukarabati.
Dodoma.
Kwa tuna vingi vya kujivunia. Wewe ukisimama ukizungumza kwamba tunaitaka AFCON, naamini AFCON itakuwa nyumbani.
Sasa haya tumezungumza kwenye upande wa wageni wakija.
AFCON. Ne.
Timu yetu tunayo?
Timu tunayo. Kwanza nambari 1 amsharejea. Sio unaona mimi nimevaa namba 1. Wewe unajua kwa sababu gani nimevaa namba 1?
Aishi Manula.
Unajua kwa sababu gani nimevaa namba 1?
Nilikuwa sijui.
Aishi Salum Manula kurejea kwenye ubora wake.
Mtoto wa Kiluguru huyo nyumbani kwetu.
Mtoto wa Morogoro.
Wewe kwenu ni Chobwedo.
Sisi tuna Chobwedo afu tuna wengi, tuna Novatus ukumbuke.
Miroshi. Hivi wewe ni Mchaga kumbe?
Tuna Miroshi.
Alafu mimi
Tuna wengi wengi kule. Sema tu ndio hivyo, hatutaki kuwataja lakini tuna wengi. Mimi nimevaa namba 1 kwa sababu ya Aishi Salum Manula kurejea katika kiwango kizuri.
Aishi Manula.
Timu tunayo.
Mimi nikivaa namuona kama Kagoma hivi.
Kagoma.
Kagoma pale katikati anatifua tifua sana.
Katikati watu sana. Alafu unajua kitu kizuri, mimi wakati tunafanya fanya kutoka mtaani kuzungumza na wananchi, walikuwa wanazungumzia kwamba kwa sasa hivi kipindi ambacho tunasubiri AFCON 2027 ije, tungetengeneza academy ili kutafuta vipaji vingine ambavyo vitakuja kuwasaidia wakina Aishi Manula, ili kuwasaidia wengine ambao wataitwa kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Mimi nikasema mbona ili wazo ni zuri, kwani tusiliwasilishe sasa kwa Watanzania?
Wazo zuri, yeah.
Wao nadhani pakiwepo na academy ili kusaidia kupata wachezaji wengine ambao watakuja kuwasaidia wakina Aishi Manula, lakini wakina Lusajo Mwaikenda na wengine wengi ambao wataitwa kwenye timu ya taifa. Unadhani itasaidia au la? Pita kwenye mitandao yetu ya kijamii tuachie, lakini pia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako hapo, tuambie.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa upande wako maoni yako ni yapi?
Yes, maoni ni muhimu sana jamani. Kwa hiyo tuambizane jamani na kwaje kwaje. Mwamko?
Mwamko ni mkubwa ukitoka huko mtaani.
Amazing yani.
Mwamko ni mkubwa. Watanzania tuwapongeze. Kila unayezungumza naye.
Wanavyuo ndio wako mstari wa mbele.
Vijana tena sisi hatutaki kuacha hii fursa.
Ndio maana ujanjani.
Vijana sisi tumeamua tunaitaka. Unajua mwaka 1980 ambapo sisi tulifuzu, hata sijafikiriwa, hata mama yangu mzazi hajazaliwa.
Nilikuwa sijazaliwa. Kumbe.
Hata mama yangu mzazi hajazaliwa.
Basi wewe ni mdogo.
Au achana na udogo. Hata mama yangu mzazi hajazaliwa. Kwa hiyo kuja kuona hichi kitu kwa, yani unajua kuhadisiwa sio kutamu kama kuona.
Kama kuona, sure.
Sasa tunaenda kuona. Kwa hiyo sisi vijana tunakuwa na mwamko mkubwa sana, lakini sio vijana tu, kila mtu. Yaani kila mtu ukimuuliza kuhusu AFCON anakuambia natamani hata iwe kesho. Yaani mimi ukiniambia nilale niamke uniambie AFCON ni kesho nitafurahia kwa kweli. Kwa hiyo tunaitamani sana AFCON, tunaitamani sana kuiona nyumbani, tunatamani kuiona timu yetu ikifanya vizuri na ikiondoka na ushindi mkubwa.
Okay. Hii sasa sisi ni Watanzania. Mimi na wewe ni Watanzania, si ndio? Na ndio maana tumevaa jezi ya Taifa Stars. Unadhani AFCON hii itaacha picha gani kwa mtazamo wako wewe kama mwanamke?
Kwanza mtazamo, picha ambayo kubwa taacha ni ile namna ya umoja ambao tutaenda kuonyesha. Unajua sisi Watanzania ni wamoja. Kama unakumbuka Chani vizuri, kama unaikumbuka Chani vizuri, ilikuwa tulikuwa tunaenda kutazama mechi, lakini namna Watanzania walikuwa wanajitokeza kwenda kutazama zile mechi, ndugu yangu, ilikuwa hey, kuna namna ulikuwa unasikia unasema kumbe Watanzania wapo.
Hatari. Zile za Chani. Chani ilikuwa noma, ilikuwa amazing.
Watanzania wanavaa jezi. Mimi nakumbuka
Japokuwa Tanzania nao wagumu wako na uwanjani bwana. Watanzania.
Walijitahidi.
Mpaka shida wa Tanzania bwana walikuwa mpaka wawekewe singeli pale nje ndo waende.
Mimi nawapongeza. Ndio vitu vyetu, singeli ndo mdundo wa taifa. Huo tunautaka sisi. Yaani sisi tunautaka. Yaani hiyo singeli sisi tunaitaka.
Noma sana, noma sana, noma.
Kwa hiyo sisi tunatamani kuona vitu vingi. Itaacha picha nyingi sana. Itatufundisha sisi vitu vingi sana. Unajua wanapokuja wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, unamuona Mo Salah yule pale.
Bwana wewe. Ila mpaka afuzu sasa. Mo Salah yule pale hajafuzu, unamwonaje?
Sasa ndo tunatolea mfano. Hata sipofuzu anaweza akaja tu kusupport wenzie. Kuna wengine walikuwa, mbona Mbappe alienda kwenye AFCON, michuano ya AFCON, na yeye hayupo ta Afrika. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tutawaona wakubwa wenye majina makubwa, tutafurahia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naamini AFCON itaacha picha kubwa sana, itatujenga kwanza sisi katika kutengeneza ubora wa ligi yetu na kuboresha michezo nchini kwetu.
Sasa mimi nipite na baadhi ya comment ambazo zimetumwa na wadau kutoka maeneo tofauti tofauti. Tuambie unaitwa nani na uko wapi? Nambari ya simu kwenye screen yako hapo, nadhani unaiona vizuri kabisa. Mimi ni Adam Classic, niko na Winifrida Gilbert. Moja kwa moja anasema anaitwa Pelusi Sebastian kutoka Musoma. Anasema anatakia ushindi Young Africans siku ya kesho dhidi ya Azam FC. Lakini anasema Winnie, umesema kwamba kuna masuala ya academy. Vipi, kuna kijana wangu namtafutia academy, mnaweza kunisaidia? Swali hilo bwana. Mwezi wa kesi sasa.
Kesi nimeipata tena.
Kesi ya moto.
Tusubiri bado, maana hayo ni mapendekezo tumeyapendekeza sisi kuomba wadau na wanaoshughulikia masuala haya, kama itatokea wakiona kama kuna namna ya kuwa na academy, tutawaambia wananchi, sisi ni wananchi na sisi ni wa kwenu nyie, tutakuja kusema kwamba imekubaliwa na iko 1 2 3.
Kabisa kabisa, tugeukia ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo uliopo mbele yetu ni dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club mwenyeji dhidi ya Young Africans. Taarifa imetoka rasmi siku ya leo.
Kubwa kuliko ni taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikizungumza kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatangaza mabadiliko ya uwanja wa mchezo namba 169 wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa 25-26 kati ya klabu ya Simba na klabu ya Young Africans maarufu kama Kariakoo Derby. Mchezo huu ambao hapo awali ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa utachezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni mkoani Dar es Salaam Mei 3 ya mwaka 2026 kuanzia majira ya saa 12 jioni. Sababu ya mabadiliko ya huo uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na matengenezo, klabu ya Simba na Yanga pamoja na wadau wengine wa Ligi Kuu ya NBC wamepatiwa taarifa zote kuhusiana na mabadiliko ya uwanja na mchezo huo, na maandalizi yake yanaanza mara moja ili kuhakikisha unafanyika katika kiwango cha juu kinachoendana na hadhi ya mchezo huo mkubwa kwenye ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Bodi ya Ligi Kuu inawatakia maandalizi mema wadau wa mchezo.
Bana, kama mlivyoweza kuona taarifa, ni amazing, yani game kwenda kupigwa Meja Isamuhyo. Hii ni habari nyingine.
Afu ni kama nilitabiri, unajua hichi kitu.
Ulisha kusema, unaniambia unanitaga mimi shem shem.
Inaweza ikawa Isamuhyo, kama sio Isamuhyo ikawa Arusha.
Inaweza ikawa Isamuhyo. Yeah.
Kuna namna hivyo viwanja Simba wameona kwamba wakicheza kwenye vile viwanja wanapata matokeo mazuri.
Wanapata matokeo mazuri.
Na
Yes. Of course, mimi naitazama dabi ya Kariakoo kwenda Meja Isamuhyo ni kama inakwenda kushuka hadhi yake. Tushazoea kuiona hii dabi ikiwa kwenye kiwanja kikubwa kama Benjamin Mkapa pamoja na Azam Complex. Sasa inakuwaje inakwenda kupigwa Benjamin Mkapa? Tuna viwanja vingi. Kwa nini inakwenda kupigwa Meja Isamuhyo? Haya ndio maswali ambayo najiuliza mimi kichwani.
Lakini Meja Isamuhyo ndio uwanja wa nyumbani wa timu mwenyeji ambaye ni Simba. Simba ndio anatumia Meja Isamuhyo. Kwa hiyo ukisema kwamba itashuka hadhi, mimi naweza nikakosoa kwa upande mwingine, na Inaweza ikawa na nguvu kwa sababu
Haina nguvu hivyo bwana. Hivi imagine ule uwanja ulivyo wewe Winnie, si unaenda uwanjani kila siku. Imagine ule uwanja ulivyo, alafu unakwenda kucheza na Young Africans. Kwanza ule uwanja Simba pekee yake akicheza peke yake, akicheza na Dodoma Jiji, akicheza na Mbeya City, uwanja unajaa. Sasa imagine na Yanga yupo, labda kiingilio 50,000. Ndio watu watapungua kidogo.
Sasa unajua ubora wa kiwanja ni ndani ya pitch.
Ukubwa pia wa mashabiki wakijaa pale inakuwaje?
Ukubwa wa mashabiki wataingia tu, wataweka idadi tu sahihi ya mashabiki kuingia.
Nisikilize. Ngoja kwanza, uwanja Meja Isamuhyo watu wangapi?
Sijajua kiuhakika.
20,000 wanafika pale.
Nahisi 20,000 wanafika.
Wanafika.
Meja Isamuhyo, unajua tatizo watu wakiendaga uwanjani kwa uwanja wa Meja Isamuhyo mara nyingi mimi unakuta upande watu wanaokaa ni upande ambao unakuta ni kule upande wa mashariki.
Kule Kwenye nani, kwenye bahari.
Upande wa mashariki. Upande wa mashariki, lakini upande huu mwingine hawapendi kukaa. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine kuna kuwaga na magepu.
Mimi naamini upande ule mwingine kama mashabiki wa Simba huko, kama mashabiki wa Yanga huko kwenye VIP, mbona mchezo unachezeka
Mimi nimeenda pale. Ukienda pale kwenye VIP pale, kwa huku chini kuna jukwaa na huku kuna jukwaa. Simba wanajaga wote. Ile jukwaa la mbele kule Simba wanajaga wote. Ubavuni huku ndo watu waga wanakuwa hawapo, huku toilet watu hawezi kukaa.
ndio kidogo.
Sasa huku ambako kumebaki ndo mashabiki wa Yanga watakaa peke yao, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga wakae pamoja kwenye mechi zao za dabi.
Mimi unajua napata furaha. Wao ndio wameshaamua sasa, tusubiri tuone itakuwaje. Baada ya mechi kuchezeka tutakuja na majibu kwamba ilikuwaje. Ila mimi kwa upande wangu naona tu ni sahihi.
Kwangu mimi naona sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Anyway, tuangalie head to head hapa Winifrida Gilbert ya nani ya walivyokutana Young Africans na Simba katika mechi tano ambazo zimepita. Tarehe unaiona hapo, tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Ngoma ilipigwa 1-0, Yanga alishinda. Sawa eh? Tarehe 19 mwezi wa 10 2024 Simba akanyukwa 1-0.
Simba.
Alafu tarehe 25 mwezi wa 6 2025 Simba akanyukwa 2-0. Ilikuwa ni mechi ya kuamua ubingwa, eh? Si ndio eh?
Yeah.
Alafu tarehe 16 mwezi wa 9 2025 Young Africans akashinda 1. Ilikuwa ni
Mzunguko wa kwanza.
mzunguko wa kwanza. Sio nani?
Mzunguko wa kwanza tayari.
Mzunguko wa kwanza ni hii hapa. Hii ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Hisani, si ndio?
Yeah. Ngao ya hisani ya.
Ngao ya Hisani. Goli la nani lilikuwa?
Usitaki kunichonganisha na watu.
Sawa, baada ya hapo ngoma ikaisha bila bila bila, ilikuwa ni kule Guantanamo Bay.
Guantanamo.
Sasa shughuli inapigwa Meja Isamuhyo.
Nyumbani. Nyumbani kwa watu. Na mbaya zaidi
Wanasema hivi numbers don't lie. Yanga anaonekana ni mbabe kwa Simba.
yeah, mbabe mbele ya Simba.
Yes.
Tusubiri, lakini kuna mabadiliko kidogo tuliona mechi ya mwisho. Kuna namna Simba aliingia akimwogopa Yanga na tukaiona game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa tamu, japo kuna makosa makosa baadhi yalitokea na bodi ya ligi wakaja wakazungumzia hayo makosa. Hatutamani kuyaona hayo makosa yakijirudia tena.
Kabisa, sure.
Makosa ya waamuzi yanaenda kugharimu timu au ligi yetu kupoteza mvuto au mechi kupoteza mvuto, kwa sababu mwamuzi akifanya kosa A kwa timu A anaonekana ni wa timu ile, au mwamuzi akifanya kosa A anaigharimu ile timu nyingine kupoteza matumaini, na kupoteza matumaini na uongozi wa bodi ya ligi, unaelewa eh?
Kupoteza. Yeah. Yeah, sure.
Maneno yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tunatamani mwamuzi wa mechi ya tarehe 3 ajitahidi. Yani sawa kuna makosa ya kibinadamu yanatokea, lakini ajitahidi kupambanua. Afu nimeona kama waamuzi wanafanyiwa mafunzo ya VAR.
VAR itafungwa sasa VAR naye. VAR bado sana.
Tunatamani kuiona hiyo na tunatamani kuona maamuzi yakiwa mazuri kwenye mechi ya tarehe 3. Adam, tushaona kwamba mnyama amepoteza mara nyingi, lakini mnyama sasa hivi anaonyesha kidogo kunyanyuka.
Yes.
Mimi naitamani kuiona dabi.
Kwa sababu mchambuzi yule pale tunamvuta hapa anakuja.
Aje tuambie vizuri.
Aje atuambie vizuri sana. Maana tulikuwa tunamsubiria kwenye dabi kwanza tuanzie naye hapo.
Kwenye dabi kwanza hivi.
Yes.
Lakini kabla mchambuzi kufika, naitamani dabi ya Kariakoo kama idondokee kwenye muungano kule tuione kwanza.
Na kwa dalili hiyo.
Kuna mmoja atamkimbia mwingine.
Mbona kama kesho kuna mmoja anakimbia.
Kuna mmoja anaweza akamkimbia mwenzie, au kuna mwingine anaweza akamkimbia mwenzie baada ya kuona kwamba maana mechi ya kwanza inakuwa ni ya Yanga.
Hivi tutapata ladha nzuri ya dabi ya Kariakoo endapo watakutana kwenye muungano.
Mimi sioni kama itakuwa ni ladha nzuri, maana kuna mmoja akipoteza kule kuna ushawishi na sema inaweza ikawa nzuri. Kwa sababu gani? Endapo kuna mmoja atapasuka kule, tutakuja kuiona dabi tamu kuliko tunavyoizani.
Ubao utakuja wapi? Young Africans kapeleka full mkoko kule. Simba kama yupo hafafu hivi. Mfano mechi ya jana simuona tu alianza.
Hapana. Tutaenda kuiona nusu finali afu ndo tutajua. Nusu finali lazima ameshapata funzo kwa ndugu yake Singida.
Nusu finali ya Mlandege Simba anaweka full mkoko. Kashamana Singida.
Singida apasuka goli 2. Ila Mlandege sio ya kitoto.
Singida akatumia dakika 90, gharama nyingi afu anatumia dakika 90 unatolewa kweli kwenye mashindano.
Mlandege sio ya kitoto.
Sasa Mlandege wako vizuri. Alafu washafumua fumua.
Waishafunga timu zote za Kariakoo pamoja na ndugu zao kule Chamazi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mzungumzaji mwenzetu hapa, tutaenda kuchambua dabi ya Kariakoo.
Naam, tumerejea tena hapa tukiendelea kutazama yale makubwa ya kimichezo. Mimi ni Arab Classic, nipo na Winifrida Gilbert pamoja na chambuzi Baraka Morris. Of course, tupo kuendelea kutazama yale makubwa ambayo tupo nayo. Cha muhimu, andika komenti yako fupi kupitia nambari ya simu ambayo unaona kwenye screen yako hapo. Nambari hiyo ni 0652115460. Bado tupo kwenye dabi ya Kariakoo. Baraka Morris, how you doing my brother?
Yes. Good kama kaa.
Tulikuwa tumekuweka pembeni pale utulie kidogo ili tuanze sasa uchambuzi rasmi. Mimi naomba nikupishe mkae na Winnie hapa mchambue msimamo wa ligi kuu kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo ndugu yangu nenda pale mmalize na Winnie uchambuzi yakinifu au pembuzi.
Kwanza nimependa amevaa
Yeah.
Zanzibar.
Zanzibar.
Ndo, ni wakati wa muungano.
That's good.
Kwa hiyo Pande zote ni za ndo zina maana ya muungano. Yeah.
Sawa sawa sawa. Kuelekea dabi ya Kariakoo mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young Africans yeye bado ni kinara, bado ni kinara.
Tuangalie hapo kwenye screen.
Naona bado msimamo hawajatuwekea.
Watu watetee hapo. Watuwekee msimamo hapo.
Tuwekee msimamo kidogo, tuzungumzie msimamo ndo kama huu unavyoonekana hapa. Dar es Salaam Young Africans bado ni kinara akiwa na michezo 19 na alama 47, lakini Simba yeye akiwa na michezo 19 akiwa na alama 42, alama 5 akiwa nyuma ya Dar es Salaam Young Africans.
Simba michezo 19, michezo 42. 42, yes.
Unaenda kuionaje dabi? Nani anaingia akiwa muoga na nani anaingia akiwa na faida? Tuanzie hapo.
Inategemea na namna ambavyo timu ambazo zinakutana, namna ambavyo zitakuwa zimejipanga kwa siku husika, kwa sababu mchezo wa dabi huwa una approach tofauti tofauti, haijalishi fomu ambayo uko nayo, lakini namna ambavyo umejiandaa kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo fomu pamoja na rekodi huwa hazifanyi kazi kwa siku husika, lakini kwa kuelekea dabi hii bado kuna ile changamoto ya kusema kwamba nani ni favorite, kwa sababu mechi ya mwisho tuliona Simba Sports Club ni kama walitawala game, walikuwa na momenti nyingi ambazo zingeweza kuwapatia matokeo, lakini walishindwa kuwa wafanisi mbele ya goli. Lakini kuelekea mchezo ule kila mtu alikuwa anatoa nafasi kwa Young Africans kutokana na ukweli kwamba dabi 7 zilizopita walikuwa wamepata matokeo mazuri mbele ya Simba Sports. Kwa hiyo kuelekea dabi hii nafikiri kila mtu anafahamu kwamba uzani utakuwa umebalance, kwa sababu Simba wanafanya vizuri, Yanga wanafanya vizuri, lakini kilichotokea mechi ya mwisho ndio kinatoa taswira ya wazi kwamba hii game bado ni 50-50. Na wenye uhitaji zaidi wa hii game ni Simba Sports, kwa maana ya matokeo ambayo yanaweza kuendeleza yale matumaini ambayo wako nayo kwamba kama ni pointi 5, maana yake ukiclear point kutoka kwa mpinzani wako unaweza ukaanza kupiga mahesabu akifanya hivi, akisare naweza nikapata.
Akisare wapi? Akidondosha hivi.
Yeah. Kwa hiyo Simba wanahitaji zaidi hii game kurudisha heshima, kwa sababu mara ya mwisho kwa Simba kupata matokeo katika dabi ilikuwa ni zaidi ya misimu miwili iliyopita. Mshindi ambao walipata kwa magoli ya Kibu Denis litakumbukwa zaidi game la mchi wa maana.
Alipiga mua mmoja hatari sana. Mche.
Kwa hiyo kwa Simba wanahitaji kurudisha heshima, lakini pia wanahitaji kufufua mbio za ubingwa, kwa sababu tunafahamu kwa msimu uliopita walifanikiwa ku close gap kwa angalau pointi 2 mpaka kuelekea mchezo wa mwisho ambao ulikuwa unaweza kukutanisha timu hizi mbili ambao Young Africans pia alipata matokeo. Kwa hiyo nafikiri game iko 50-50, lakini unaweza kupata taswira namna gani ambavyo timu hizi zinatofautiana. Angalia namna ambavyo msimamo unaelezea chati ya ufungaji ndio.
Na samani msimamo tuweke sawa hapo ni 42 kwa 47.
Yeah.
Nadhani tuliweka vibaya, tuombe radhi kidogo hiyo, yes.
Yeah. Kwa hiyo chati hii inaweza kupa utofauti wa namna ambavyo timu hizi mbili zinatofautiana. Young Africans ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi, lakini pia ndio timu ambayo imefunga magoli machache zaidi.
Mengi sana.
Simba Sports unaweza ukaona ni timu ya pili kwa kufunga magoli mengi zaidi, lakini pia ni timu ya tatu kwa kuruhusu magoli machache baada ya Azam na Young Africans. Kwa hiyo ni game ambayo ina ile hadhi ya kusema kama kule Ulaya kuna kitu kinaitwa El Clasico. Classic game. Why? Kwa sababu kwanza unazungumza magolikipa bora ambao wanatoka katika timu zote mbili. Hapo unamzungumza golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, lakini pia kwa Simba Kasali anafanya vizuri. Safu za ushambuliaji zote zinazungumzika. Unajua kuna kipindi ilikuwa ukizungumza safu ya ushambuliaji unazungumza Yanga ina Mayele, ina wakina huyu Clement Mzize, lakini kwa sasa hivi balance inakuwepo, watu wanaweka heshima kidogo unaposema Gueye anafanya kazi nzuri, Anicet Oura anafanya kazi nzuri, Selemani Mwalimu, Loemba, Clatous Chama.
Mzize. Ura, Loemba.
Vile vile kwa Young Africans unaweza kuona namba ambazo wanaziweka Mudathir Yasini kwa zaidi ya misimu mitatu. Vile vile ukitazama ile safu yao ya mbele Allan OKELLO ni kama gari imewaka.
Limewaka.
Vile vile kwa washambuliaji wao Depu pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Depu.
Kwa hiyo hii game ni tamu kwa sababu ya kutazama balance ambayo iko katika safu zote, yani ushambuliaji, eneo la defense, timu zimekuwa zikifanya vizuri zaidi.
Pulelo Dube.
Mimi ni kuuliza swali.
Kukosekana kwa Mudathiri ya haya kwenye gemu hii, lakini Dickson Job, Clement Mzize haitaenda kuathiri Yanga kwa namna yoyote ile.
Okay.
Kwa Mzize kesi yake ni tofauti. Nafikiri hata mwalimu atakuwa hana ile namna ya kusema kwamba nina pengo kubwa kwa sababu msimu huu hajatumika sana.
Hajatumika sana.
Lakini kwa Jobu tunaweza tukaona na Mudathiri ambaye amefungiwa game 3, unaweza ukaona gap litakuwepo kidogo kwa sababu nafasi ya Jobu, ujue katika kila pair ya defense kuna wachezaji lazima wawe na character tofauti.
Jobu na Mudathiri. Fungiwe.
Sure.
Unakumbuka enzi hizo naizungumza Real Madrid, Utapata Sergio Ramos ambaye ni mtukutu, chaos anapenda, anafika sana, lakini kuna Rafael Varane ambaye ni mtulivu.
Vurugu nyingi.
Arsenal pale wana Gabriel Magalhaes, lakini wana mtulivu William Saliba.
Na Martinelli nani Saliba.
Kwa hiyo imekuwa hivyo sehemu zote. Tazama upande wa Young Africans, Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye anafika kwenye matukio, vurugu zote anaweza kazifanya kazi chafu.
Vurugu.
Alafu kuna Dickson Job ambaye yuko smart, anajua kujiposition, ndio maana wanamuita BBD, Big Brain Defender.
Big brain defender.
Defender.
Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna utofauti kati ya akiwepo Bacca pamoja na Mwamnyeto na akiwepo huyu Bacca na
Bacca pamoja na
Asinki.
Job au
Dickson.
Na Asinki pia anatumika, yeah.
Asinki.
Yeah.
Kwa hiyo gepo litakuwepo hapo kwa sababu nafikiri kuna namna ambavyo Dickson Job anaiufa utulivu timu, ana smart, anajiposition vizuri, japokuwa hata Mwamnyeto ana sifa yake ya pekee yake ambayo huwezi kuipata kwa Job. Namna ambavyo ana uwezo wa kuwin mipira ya juu, namna ambavyo ni pasa mzuri kuliko mabeki wote wa Young Africans pale nyuma. Ni mchezaji ambaye anaweza akahamisha timu, akapandisha timu kwa mpira wake mmoja tu na ukaleta madhara. Kwa hiyo kwa Young Africans watamiss Job kwa sababu ya usmart wake zaidi.
Okay. Je, ni sawa dabi kuchezwa Meja Isamuhyo? Maana ishatangazwa tayari.
Ya, kama ilichezwa New Amaan Complex basi hata Isamuhyo anaweza akacheza.
Samuel anachezeka.
Na kuna kipindi kama kwa miaka ya nyuma wale wahenga wenzangu wanakumbuka ilishai kupigwa dabi CCM Kirumba Mwanza na ikawa fresh.
Mwanza.
Na kama tumezishuhudia game kama hizi katika michuano ya Azam Sports Federation, game inapigwa Kigoma, game zinapigwa Mkwakwani.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ukitazama Meja Isamuhyo, Jeshi la Kujenga Taifa limefanya kazi nzuri, uwekezaji mzuri, uwanja mkubwa, pichi safi, hakuna makando kando kwa sababu unajua ulinzi ni masaa 24.
Pichi safi.
Kwa hiyo masuala sijui nani anachinja ng'ombe, sijui mabodyguard wanapigana kule, kama wanayataka waende. Wapo wazee wa kazi.
Okay. Sawa sawa, hiyo ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Ipi faida ya Simba kushinda mechi hiyo? Atafikisha alama 40 na ngapi?
45.
Anakuwa na 45.
45, zitakuwa zibaki mbili tu. Na ipi faida ya Yanga kushinda mechi hiyo? Ligi itakuwa imeishia hapo?
Kwa Young Africans kwa kiasi kikubwa ukitazama aina gani ya game ambazo wameangusha alama, wamepoteza, wametoa sare katika michezo mitano.
Mitano ya ligi.
Ametoa na Mtibwa, ametoa na Azam, ametoa na
Na TRA,
Mbeya City
TRA, ametoa na Mbeya City, ametoa na Simba.
Mbeya City na Simba. Okay, nice.
na Simba. Kwa hiyo ni michezo mitano. Haikupi taswira ya moja kwa moja kwamba ligi itakuwa imeisha, kwa sababu hapo unazungumza Mbeya City ambayo imepanda daraja, unazungumza timu kama TRA ambayo sio kwamba ni timu unaweza kusema class A,
Mtibwa.
Yeah.
lakini Young Africans amedondosha alama. Kwa hiyo maana yake chochote kinaweza katokea, maisha yanaweza kaendelea baada ya dabi na timu inaweza ikadondosha alama vile vile, lakini itakuwa ni inatoa nafasi kwa Young Africans kugain confidence zaidi kuelekea michezo inayofuata.
Mtibwa.
Oh, sure.
Lakini pia watakuwa wanatengeneza mazingira magumu kwa wapinzani wao, kwa sababu unajua hata kiuhalisia kwamba ukipata ushindi, kwa mfano Simba anapata ushindi, anapata nguvu ya ziada kuweza kushinda michezo yake ijayo na kuona inawezekana. Ni kama ambavyo tunaangalia ushindani wa Manchester City na Arsenal.
Na Arsenal.
City alivyopata matokeo imeua confidence ya Arsenal kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo hata Yanga akipata matokeo itakuwa inaua confidence ya Simba mazima. Hatusemi kwamba hawatafika, lakini kuna namna ambavyo wachezaji morali itashuka. Ndio maana tunasema kwenye ufundishaji wa mpira wa miguu sio swala la kwamba una wachezaji bora na wewe kusema tutacheza 4-4-2 tutamkaba man to man Dube na Depu. Hapana, saikolojia. Wachezaji wanakuwa na saikolojia kwamba da, mbona kama imeisha tayari. Kwa hiyo kwa Young Africans itakuwa inatengeneza nafasi kubwa zaidi ya kwao kuwa na confidence zaidi.
Na hiyo ndiyo dabi ya Kariakoo. Mchambuzi wetu ameizungumzia vizuri, tumepata kung'amua baadhi ya vitu. Tukitoka huko kwenye dabi ya Kariakoo, kubwa kuliko linaloendelea sasa hivi ni Muungano Cup. Na tumeshaona hatua ya robo fainali imemalizika na tumeona timu ambazo zimefuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali hapo kesho ni Young Africans atakutana na Azam FC na ni dabi nyingine ambayo tunaiona kwenda kuiona kule New Amaan Complex. Ikumbukwe tu Young Africans kwenye ligi dhidi ya Azam waliweza kuvuta na mashati na kugawana alama moja. Mchezo wa kesho unauona kwamba nani anaweza kuondoka na alama kufuzu hatua nyingine ya fainali, ni nani atadondosha alama?
Kwa mtazamo wa namna ambavyo timu hizi zimeapproach game zao za kwanza, ni timu ambazo zinahitaji matokeo. Licha ya kwamba kumekuwa kuna rotation, Kwa especially katika kikosi cha Azam pamoja na Yanga.
Cha Azam.
Kwa Azam tunaweza tukasema ni kawaida. Tumeona kina Twalib Nur wanatumika katika ligi kuu, katika michezo mikubwa kama ule wa Simba tuliona, lakini pia kwa Young Africans tumeona kina Minju, huyu Casemiro wanafanya kazi nzuri katika michuano ya Muungano. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri wenye uhitaji zaidi wa hii game ni Azam. Haijalishi kwamba Yanga amekuwa ni timu ambayo hawaachi kitu. Kila kombe ambayo liko mbele yao wao huwa wanaruka nalo. Lakini kwa Azam nafikiri wakitazama kwenye ligi kuna ugumu. Azam Sports Federation timu nyingi zinaitolea macho ikiwemo hizi janti wawili. Kwa hiyo Muungano Cup wanajua kuna namna ambavyo inawezekana wao kufanya kitu na wakapata kitu. Kwa hiyo nafikiri atakaye approach game vizuri na watakapokuwa wachezaji na utayari wa kuamua matokeo, kwa sababu nikiangalia kwa Azam wachezaji wawili wakubwa ambao watakosekana katika mchezo huu ni Idi Selemani pamoja na Faisal Salum, ila the rest wako katika kikosi. Kwa Young Africans tumeona kwa namba ambayo tumeona wachezaji wale ambao wametumika wadogo wadogo, sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kuelekea game hii, na ukizingatia wana forecast kwamba tarehe 3 mwezi Mei wana dabi.
Tuna dabi.
Dabi ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza akauza pepa mapema, yani kwamba tucheze Muungano alafu tuje tucheze tena katika ligi inakuwa ni ngumu sana.
Turudishe dabi.
Kwa hiyo naamini Azam wana nafasi kwa sababu ya pressure ambao wako nao Yanga kuelekea dabi, lakini pia nafasi ya Azam kuchukua mataji mengine ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mataji haya yanaweza yakawa kwao ni picha kubwa zaidi, kwa sababu wakiangalia kombe la CECAFA hawakushiriki ambalo walibeba Singida. Ni kombe kubwa kwa maana ya title yake, ni bingwa Afrika Mashariki. Kombe la Mapinduzi hawakuchukua. Kombe la Ligi Kuu hakuna nafasi ya wao kuchukua. CRDB Federation pagumu, wenye yale makombe ambayo wanatolea macho kwa kiasi kikubwa wapo pia. Kwa hiyo kombe hili ambalo kuna pressure ya dabi, nafikiri ni nafasi yao kubwa. Na nimemsikiza Mwalimu Ibenge anasema wako tayari kwa ajili ya vita. Vita ni vita mura.
Vita ni vita mura. Bwana, yes, mchezo unapigwa majira ya saa 2:15 usiku.
Hawachagui.
Mimi naona kuna comment nyingi ndio maana nimetoa hapa simu inaweza kupita pita, inaweza kuangalia. Huyu hapa anasema anaitwa Baraka John kutoka Mvumi Misheni, natakia kila la heri Young Africans dhidi ya Azam.
Kwa jina.
Haya, huyu hapa anasema dabi ya Kariakoo itakuwa ya kawaida tu kama mechi zingine, maana hata waamuzi nao wana mahaba na hizo timu. Omari Msuya kutoka Iringa. Huyu hapa anasema anaitwa Ben, anasema anaitwa Ben White, dabi wanaishusha hadhi kupeleka uwanja wa Meja Isamuhyo. Maoni yake hayo. Huyu hapa anasema anaitwa Munili maarufu Kagoma mdogo Kibakola, anatakia kila la heri Simba katika mechi ya dabi by Kagoma mdogo. Ameweza kuandika message hiyo. Message ni nyingi sana.
Kwani shirikisho wametoa taarifa ya sababu ya msingi kupelekwa game Meja Isamuhyo?
Benjamin Mkapa anafanyia matengenezo.
Tayari wameshasema bodi ya ligi wahusika wakuu.
Kwa lakini nafikiri watu wangepush kama wangeitaka ichezwe kule.
We.
Wange
Tunatamani AFCON isiwe na makando kando yoyote, kwa sisi bado tunaona tukose AFCON.
Yaani sisi dabi ifanye watu tushuhudie AFCON. Wewe shehe, vipi bwana?
ujue mimi naona kama kuna kukomoana tu kwamba wewe si ulipeleka ni amani, mimi naipeleka huko.
Lakini mimi sioni kama kuna
Kila mtu na haki yake.
Kwa sababu hapa katikati
kukomoana. Mimi naona kama hakuna kukomoana kwa sababu Simba Meja Isamuhyo ndio uwanja. Endapo Simba angeitoa mechi yake Meja Isamuhyo akaipeleka labda CCM Kirumba au Mkwakwani Tanga, tungesema labda amelipiza.
Mkwakwani.
Ila Simba uwanja wake wa nyumbani
Ndio uwanja wake nyumbani ameutangaza.
Kuna 5, ujue kuna hoteli alafu kuna 5 star hotel.
ni Meja Isamuhyo.
Kwa hiyo sawa Meja Isamuhyo.
Kwa ukisema ngoje sasa turudi Baraka. Kwa ukisema kwamba Simba akicheza na Dodoma Meja Isamuhyo hakuna utamu, utakuwa unakosea. Ligi namba 5 ubora barani Afrika ina michezo, ina ligi, ina timu kadhaa. Ukisema timu fulani ikicheza na timu fulani uwanja fulani inakuwa ina ladha, tunakuwa tunaikosea kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo ziko ndani ya
Yani kuna
Alafu
ligi yetu.
ya ligi
Winnie, uzuri ni kwamba ulipo uwanja wa Meja Isamuhyo karibu na kwao, kwa hiyo ataenda kuangalia mechi.
mguu, yani natembea kwa mguu nimefika.
Kwa mguu. Kwa hiyo
Unakuwa umefika.
Yani ila nilichokuwa nakiona ni kwamba mazingira ambayo yapo Benjamin ni tofauti na mazingira ambayo yako Meja Isamuhyo.
anatamba kwao huko. Sawa sawa sawa.
Capacity ya uwanja kubeba watu.
Hapo kwenye capacity mimi ndo pananiumiza kichwa hapo. Ule uwanja Simba pekee yao wanajaa hapa.
Tuachane na masuala ya viwanja, tulishatoka huko.
Yeah. Ilikuwa ni swali la mtazamaji.
Tulishatoka huko. Sasa turudi kwenye nusu fainali. Tushaizungumzia mchezo wa kwanza Young Africans ambaye ataenda kucheza na Azam, ambayo tutaenda kuitizamia Dar es Salaam Derby ndani ya New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, ambapo ni hapo kesho.
Young Africans.
Lakini tarehe 26 siku ya Muungano, ambapo tutaiona Simba yeye atashuka dimbani kumkaribisha Mlandege FC. Simba ana kumbukumbu nzuri dhidi ya Mlandege, alishai kumharibia kibarua chake pale pale New Amaan Complex. Unauonaje mchezo wa Simba dhidi ya Mlandege?
Mlandege ni timu ambayo huwa haijawahi kuacha kutustajabisha. Wamewahi kuchukua kombe la Mapinduzi kwa kuzifunga hizi hizi timu kubwa, lakini pia imekuwa na sio mara moja, na msimu huu tayari washaweka statement wanaitaka na wameifunga Singida Black Stars ambayo imeshiba, yani
Timu kubwa ya. Na sio mara moja. Wanaitaka iliko.
Imenona full mkoko.
imenona, ina kina Offen Chokola, wachezaji ambao Jaju wana, yani wana kila wakina Chuku, yani wana kila mtu, lakini hawa jamaa wamekuwa ni wazuri wanapotumia uwanja wao nyumbani kwa sababu ni mazingira ya kwao.
Lamini Jaju, Aucho.
Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza statement zao, na naamini kwamba bado narudia, pressure ya dabi inaweza ikaplay part kubwa sana kwa kufanya Mlandege wawe na upper hand kuelekea mchezo huu, kwa sababu sidhani kama Simba wanatolea macho sana huku, kwa sababu wanajua heshima yao ipo katika kombe la NBC na wameikosa kwa zaidi ya misimu 4. Na nani anayerudisha heshima hii ni Steven Barker ambaye akiangalia katika profile anaweza akawa ni mwalimu pekee ambaye anarudisha heshima ya Simba kama atalichukua kombe hili baada ya misimu 4. Kwa hiyo Mlandege wanao nafasi, lakini Simba anapaswa kujipanga zaidi kama kweli wako serious na haya mashindano. Nimeona wamekuwa wakitumia wachezaji wao, Ino Loemba amepewa dakika mpaka 59 akafanyiwa substitution, lakini pia kikosi kilikuwa kimeshiba kweli kweli, akina Selemani Mwalimu, akina Ashraf Kibeku wamepewa nafasi.
Sure.
Kwa hiyo tusubiri namna ambavyo Mlandege wata approach game na namna ambavyo Simba wata approach game, lakini naona kama Mlandege wana nafasi kubwa kwa sababu ya pressure ya dabi na si kitu kingine, ila quality wise bado Simba wako juu kwa idadi ya wachezaji ambao wako nao, lakini pia quality ambayo wako nayo kwa ujumla.
Okay, sawa. Hivi CRDB nako kuna utamu kidogo, hatukuzungumza siku ile, unakumbuka? Kuna utamu kidogo CRDB Federation Cup.
Kabisa, draw imetoka na draw ni ya moto.
Dabi nyingine tena ipo kule au hamna?
Dabi nyingine hakuna. Ila kuna kisasi. Kule kuna kisasi.
Cha nani na nani?
Kuna kisasi ya kuna visasi, kuna kisasi cha kwanza kule Kigoma, Lake Tanganyika kule.
Visasi.
Kuna Azam dhidi ya Mashujaa.
Na Mashujaa.
Ikumbuke kwenye ligi Azam waligawana alama na Mashujaa.
Alama.
Sasa itakuwaje?
Julio alitamba akasema huyu Ibenge aliyeletwa analipwa zaidi ya dola milioni 30. Ametoa sare 10.
Kwani kulipwa
Mimi nikitoa sare
Ah, sana.
mshahara ndio kuna tazamia wewe kuwa bora?
yani anachomaanisha Julio ni kwamba kelele zinakuwa nyingi makocha wazao wakipata hata sare, lakini Ibenge watu kila mtu yuko kimya.
Ukitoa sare.
Ndio maana nafikiri hii mechi ina interest nzuri ya kuangalia, inavutia.
Tuambie nusu finali kwa mtazamo wako itakuwa nani na nani? Sababu hapa kuna JKT na Yanga,
Kuna Coastal Union pamoja na Singida.
Simba na
Simba
Simba
Dodoma, TRA.
atacheza na TRA.
na TRA, Yanga na JKT.
Unaona nusu finali nani na nani? Asema kuna shida moja, jedwali lao likoje?
Bado, yani hatuwezi kusema nusu fainali ya nani na nani.
Kwamba
Ukiangalia timu zote ni za moto.
Mshindi wa Simba atakutana na mshindi wa upande wa Singida.
Tumemalizia. Yeah.
Mshindi wa upande,
ama Costa au
Coast au Singida.
yeah, yes.
Simba kama sasa hivi anamteremko kila sehemu.
Hamna mteremko.
Mbona kama umezungumza kwa uchungu?
Yaani amezungumza kwa hisia sana.
Yaani kuna kitu nimekiona, mbona kama Simba wana
Yaani mpaka amenishtua.
Umezungumza kwa uchungu, yani sijaelewa.
mteremko?
Ukisema Simba na mteremko, Simba anaenda kucheza na TRA ambayo ile mnyima alama pale Arusha.
Yaani unamaanisha nini? TRA Chobwedo.
Chobwedo alifanya yake.
Wow, Meja Isamuhyo, she, Meja Isamuhyo,
Kwani Meja Isamuhyo ina nini?
we. Meja Isamuhyo anakufa nyingi, basi kapigwa tatu pale, nani umesahau?
Mbona usemi Yanga anakufa nyingi?
Haya, kuna Yanga dhidi ya JKT.
Yanga JKT ndio shughuli ipo, yani pale ndo kimbembe mama mama mama.
Ni mechi ambayo ya mwisho tulizungumza namna ambavyo JKT walikula mkono pale KMC na wanakutana tena. Kwa hiyo ni game nyingi ambazo ni za kisasi kwa Simba. Nakumbuka Chobwedo Day walitoa sare. Ni mechi ambayo ilirudisha hatua nyingi nyuma kwa Simba kufikia Kumfikia mtani wake katika msimamo wa ligi. Lakini kwa Azam na Mashujaa kesi ipo kwa makocha. Julio anajikuta yeye ndo Tarantini Pereira, kwa sababu tulimpa hilo jina la Kibrazili.
Mwamba.
Anaona yuko katika level ambayo hata Ibenge ameshindwa kushow up katika ligi.
Sure.
Kwa hiyo
Hivi sawa. Tumevaa jezi hapa, mimi nimevaa jezi ya Taifa Stars pamoja na Winifrida, wewe umevaa jezi ya Zanzibar Heroes. Wewe kama Mtanzania, how you proud ukiona tumevaa hivi?
yes. Kwanza nanikumbusha muungano wetu, kwa maana ya haya ni mataifa ambayo yameungana kwa ajili ya lengo moja, kudumisha undugu, lakini pia masuala ya usalama yanaingia hapo, lakini kikubwa zaidi ni utamaduni ambao tunashare kuanzia lugha pamoja na mambo ya social interaction, kuoa nini, tunaoa tunaoana huko huko.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia, lakini pia kuna interest ya aina tofauti ya taste ya soka kutoka Zanzibar pamoja na bara.
Na Tanzania bara.
Kule Zanzibar kidogo watu wameendelea kwa namna ya makuzi ya uchezaji wa mpira.
Wanajiita Brazil ndogo kule.
Ndio maana unaweza ukaona hata style yao ya mpira kule watu wanajua wengi mpira sana,
Sana.
Sure.
wamepitia misingi ya football, labda kutokana na uchache wao, labda kutokana na miundombinu ambayo imewekwa, lakini tangu miaka na miaka tunaangalia football, tunajua kina Abdi Kasim Babi, wakina Jeba, marehemu Jeba ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana talenti kubwa sana mpaka sasa, enzi za hizi za kina Ibra Bacca, enzi za kina Faisal Salum.
Toto, Mudathiri.
Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu Zanzibar ina play part kubwa katika timu yetu ya taifa. Vile vile sisi bara tumekuwa tukipata changamoto nzuri tunapocheza na timu za visiwani. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sure.
Mtu akikwambia wewe ni Mtanzania, unajivunia nini na Utanzania wako?
Kwenye soka sasa.
Yaani vyovyote tu azungumzie, vyovyote.
Huyu si mchambuzi, atuambie.
Atuambie kokote, yani uwanja ni wa kwake. Kwa dakika moja tu tupate afu tuende mapumziko.
Najivunia kuzaliwa katika nchi ambayo ni kisiwa cha amani. Ya, lakini pia utamaduni ambao huwezi kupata sehemu yoyote.
Asante.
Yaani huu udugu ambao tunakutana, hatujuani, tunakula story, tunapiga na tafu, huwezi kukuta sehemu nyingine watu ambao hawafahamiani wamekaa, watu ambao hatuwezi kuulizana makabila, hatuulizani dini, tunakutana na tuna interact vizuri. Kwa hiyo najivunia Utanzania kwa eneo hilo. Hatuna ukabila, hatuna udini, tuna peace ambayo sehemu nyingine kidogo ni shida.
Sawa sawa, na hivyo ndivyo tunahitimisha Viwanjani Ndani. Tupate mapumziko mafupi, mafupi, tukirejea tutakuwa ndani ya Viwanjani Extra.
Yes, ladies and gentlemen, we back on the business. Tupo hapa kwa ajili ya Tudimbani ya TBC2. Mimi ni Adam Classic, nipo na Winifrida Gilbert, PC yetu ya Ujanjani, lakini pia tupo na mwamba mchambuzi la soka anaitwa Anikwepe Kabo Pundi Tema Baraka Morris, kuendelea kuchambua yale makubwa ambayo tupo nayo. Sasa hivi ni uwanda wa habari kubwa za kimataifa. Bwana, jamani, kubwa ni Ballon d'Or. Kuna mtandao umetoa link hapo, tupate kwenye screen hapo uweze kuona. Umetoa link ya Ballon d'Or kwamba itakuwaje. Anapewa asilimia 37 Harry Kane, muangalie.
Harry Kane.
Ndio.
Yes, lakini kutoka Harry Kane anapewa asilimia 16 Olise, wakati Mbappe anapewa asilimia 14. Wakati kwa upande mwingine Lamine Yamal anapewa asilimia 12 za kutoa kwa mpaka sasa tulipofikia kabla ligi hazijaisha zote. Lakini pia Dembele anapewa asilimia 8, wakati Declan Rice anapewa asilimia 5, huku Vitinha anapewa, I mean Haaland anapewa 3 na Vitinha asilimia 3 mpaka sasa tulipofikia. Tuangalie moja kwa moja, of course ni mtandao wa Polymarket umetoa hapo Harry Kane Ballon d'Or mpaka hivi sasa tulipofikia kwa thamani ambayo ameweza kupewa hapo. Hii inaleta picha gani? Yaani picha ipi ambayo tunaipata moja kwa moja? Ni kwamba Harry Kane sababu washatangaza kwamba ametoa ubingwa wa Bundesliga, lakini pia hapo kwenye finali ya kule kwa
UEFA.
Nusu finali.
yes, ni finali tayari washaenda.
Finali ya DFB Pokal.
Yes.
Yes.
Michael Olise kiwango magoli 100 tumeona, I mean ni assist involved, yes, zaidi ya 25.
Assist zaidi ya 25.
Anyway, hii inatupa picha gani?
Msimu huu wa Ballon d'Or ni tuzo ya mchezaji bora wa dunia ambayo inaandaliwa na jarida la French Football ikishirikiana na L'Equipe Football, na kwa miaka na miaka wamekuwa wakifanya hizi tuzo na ni tuzo ambazo zina heshima kubwa, japokuwa kwa sasa tuzo kubwa zaidi ni zile za FIFA The Best.
Yeah.
Hii ni tuzo maarufu zaidi. Kwa hiyo kwa Ballon d'Or kumranki Harry Kane ana asilimia 37, ukiangalia anayefuata asilimia 7, Michael 7, wa mwisho ana 3 ambaye ni Haaland na yes.
Tatu. Wa mwisho kabisa mwana tatu. Anayefuata ana 16.
Inakupa picha namna ambavyo ameperform. Harry Kane amefunga zaidi ya mabao 58 kwa msimu huu tu ambao bado tuna mwezi mmoja ambao unaelekea kuanza hapa kumalizika. Inakupa picha ni mchezaji ambaye ameperform vizuri. Umezungumza kuhusiana na ubingwa wa Bundesliga ambao mpaka sasa ligi inaendelea, lakini tayari Bayern Munich washachukua ubingwa. Vile vile wapo katika nusu fainali ya UEFA Champions League ambao watacheza na Paris Saint-Germain.
Ya UEFA.
Vile vile wamecheza, wapo katika fainali ya DFB Pokal ambao nusu fainali wametoka kuifunga Bayer 04 Leverkusen goli 2-0. Kwa hiyo namba zake zinaongea, performance yake inaongea, lakini pia namna ambavyo amejihusisha na timu. Akikosekana Harry Kane unajua kabisa Bayern kuna namna ambavyo ina miss. Kwa hiyo Harry Kane anapewa nafasi kubwa, lakini kuna onyo ambao au angalizo naweza nikalisema. Tuzo za Ballon d'Or msimu huu hazitegemei tu Champions League kama watu wanavyoona, timu ya taifa, kwa sababu huu ni msimu wa World Cup na hizi tuzo mara nyingi huwa wanaangalia shindano kubwa zaidi kwa msimu husika.
Mpaka timu ya taifa. Ah, okay.
Kwa hiyo miaka mingine Champions League imekuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo inawezekana Harry Kane akawa na nafasi kubwa akachukua Champions League, lakini mtu kama Michael Olise akapata advantage ikiwa Ufaransa atachukua World Cup pia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nafikiri washindani ni hawa wawili, kwa sababu naona nafasi kubwa ya Bayern Munich kuchukua Champions League, na kama hawatachukua, Olise ana nafasi ya kuchukua World Cup akiwa na Ufaransa, kwa sababu kwangu mimi nafikiri ni timu namba moja ambayo ni contender, title contender wa World Cup. Lakini pia timu ya taifa ya Uingereza katika timu tano za taifa ambazo zina nafasi kubwa ya kuchukua World Cup pia ipo. Kwa hiyo naamini katika hawa wawili kuna nafasi kubwa ya mmoja wapo kuchukua Ballon d'Or.
England ipo.
Kama mtu atapindua meza anaweza akawa labda Lamine Yamal ikiwa Hispania itachukua ubingwa wa dunia.
Ubingwa wa kombe la dunia.
Lakini nje na hapo sioni mchezaji mwingine hawa kina Haaland, sioni huyu Vitinha naye ana nafasi kwa sababu PSG wapo katika mbio za Ligue 1, Coupe de France bado wametoka katika Coupe de France, lakini Ureno nimekuwa nikizungumza kama sleeping giant ambaye anaweza akaibuka katika World Cup kwa sababu nyingi nyingi.
Vitinha. Sawa sawa.
Yeah.
Mbio za ubingwa EPL.
Ehe.
Ngoma imekuwa ngumu.
Imbombo ngafu, imbombo ngafu hiyo.
Tuliyemzania ndiye mpaka sasa hivi tunamwona
Kumbe sie.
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 Mbona kama mnanicheka?
Wanasema kwamba unaweza kukaa juu na usifanye chochote.
Unaweza ukaa umevuta manzi mpaka
Tembo juu ya mti.
Na usifanye chochote.
magetoni usimalizie chochote, na sio kwa msimu mmoja sasa.
Na usifanye chochote.
Yaani kinachouma Arsenal si msimu mmoja, imekuwa ni tabia ya kujirudia rudia.
Yep.
Yaani unapomwamini Arsenal anaenda kuchukua ubingwa, anakuja kudondoka jioni.
Na
Tatizo linakuwa wapi kwanza kwa Arsenal?
nafikiri kwa Arsenal imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwa takriban misimu minne ambayo wamekuwa wakimaliza nafasi ya pili. Misimu mitatu iliyopita wamemaliza nafasi ya pili, msimu huu mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya pili wakiwa wamelingana alama na Manchester City. Imekuwa ni tabia ya kushindwa kumalizia game za mwisho wa msimu. Mara kwanza tulifikiri labda wanakosa kikosi kipana. Mara pili kwa sasa hivi tunaanza kuona timu ina kikosi kipana lakini inashindwa kuperform. Maana yake kuna quality na miss eneo la mwisho ambalo tunaona Manchester City ni timu ambayo ina score zaidi. Ukianza kutaja wachezaji wake wa mbele unazungumza kina Antoine Semenyo, unazungumza wakina Savinho, wakina Doku, wakina Haaland, wakina Marmoush, wakina Foden, wakina Rayan Cherki.
Doku. Cheki.
Ni timu ambayo imekamilika eneo hilo. Licha ya kwamba Sir Alex Ferguson alishawahi kuiuzia dunia siri kwamba defense may win you title, attack may win you games, kwamba safu ya ushambuliaji itakushindia mechi, lakini safu ya ulinzi itakushindia mataji. Arsenal wana safu ya ulinzi nzuri, lakini ya ushambuliaji imekuwa butu sana. Tafuta mchezaji wa Arsenal ambaye amefikisha goli 15 msimu huu, mshambuliaji huwezi kupata. Hata mchezaji ambaye ana double figure hawezi kufika wawili, ni Victor Gyökeres peke yake. Sasa hauwezi ukachukua mataji ikiwa washambuliaji wako wafunge magoli, licha ya kwamba wana defense nzuri. Kwa hiyo nafikiri kuelekea mwisho wa msimu Arsenal wamestruggle kwa sababu hawafungi magoli. Kwa hiyo game nyingi ni either wana draw ama wanapoteza.
Sasa bingwa nani? Kwa mtazamo wako?
Bado the running bado inaruhusu kwa mtu yote kuchukua nafasi, kuchukua ili taji, kwa sababu atakayefunga magoli mengi kuanzia sasa hivi ndio atakayechukua taji.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
No.
Tumalize na hili. Ujua Jose Mourinho ndani ya kikosi cha Real Madrid. Unaenda kuiona Madrid, unaenda kuiona Madrid ya aina gani kama Jose Mourinho ataenda Madrid?
Kutoka Porto eh?
Nafikiri itakuwa mabadiliko makubwa kwa Real Madrid. Mourinho ndo aliyeleta revolution ya Madrid kurudi katika title winning ways. Kwa sababu tunakumbuka wakati anaingia Real Madrid kutoka Inter Milan mwaka 2010, ilikuwa ni kipindi ambacho Barcelona wanatawala dunia. Sio Hispania, dunia. Kwa sababu walikuwa wanacheza mpira mzuri na ni timu ambayo ilikuwa inatisha. Mourinho akaenda akabadilisha mentality ya kikosi, Carlo Ancelotti akaanzia pale, wakachukua Champions League, akaja Zinedine Zidane, wakaanza pale kuwa na mentality ya ushindi. Kwa hiyo hata sasa nikiangalia Barcelona ni timu ambayo ni strong kuliko Real Madrid, kwa maana wana kikosi kizuri, lakini Real wanakosa mentality. Yaani wana wachezaji mmoja mmoja mzuri, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Brahim Diaz, wakina Arda Güler, lakini kuna mentality ya ushindi inakosekana. Ukiangalia aina ya makocha waliopita, Xabi Alonso mpaka sasa hivi Alvaro Arbeloa ni makocha wazuri, lakini kuna mentality wanakosa ya kuinput kwa wachezaji, hasa katika kui control dressing room, kwa sababu kuna kocha akisema Adamu kimbia, utakimbia kwa sababu unajua alichokifanya. Mourinho amechukua treble akiwa na Inter, ameibadilisha Chelsea kuwa timu yake ya kwanza kuwapa taji la Premier League, lakini pia amefanya
Unamuumiza kijana.
Ni mateso
vizuri akiwa na FC Porto. Kwa hiyo ni kocha ambaye akisema kitu wote watamsikiliza, na Manchester akafanya vizuri.
mpaka Manchester kaenda pia.
Kwa hiyo naamini Mourinho anaweza kabadilisha kitu kwa sababu ni kocha ambaye wachezaji wote wanaweza kusikiza sauti yake. Kwa hiyo naiona Real Madrid ikirudi kwa sababu ya sauti ya Jose Mourinho.
Mourinho.
Licha ya kwamba wajiandae, yeye sio kocha kujenga timu.
Wakufanya nini?
Yeye anachukua mataji, anawavuruga, anaondoka.
Sawa sawa, yeye ni kocha wa kuchukua mataji na sio kujenga timu. Of course, tulikuwa na dakika 60 nzuri kabisa Winifrida Gilbert. Of course, tulikuwa na mchambuzi wetu sogea hapa. Tumeenjoy by the way. Yes. Sisi tunashukuru kwa time yako. Mimi ni Adam Classic.
Mimi ni Winifrida Gilbert.
Chambuzi wetu ni Baraka Morris.
Morris.
Ankwepa
Sema kitu kimoja Winnie, umependeza sana.
Wewe kijana na
Umependeza.
Afu kwa
mambo mengi.
Amependeza. Alafu hii jezi mimi
nini njano?
Mimi hii jezi ni namba 1 ya Aishi Salum Manula.
unajua hii jezi ni
Kwa hiyo sasa ni namba 1.
sema namba moja, geuka hivi, number 1.
Tumemaliza hivyo mtazamaji.
Bye bye, bye bye.